What's up YouTube, karibu tena, ni Coach Joram hapa. Sasa leo na topic fulani interesting. Hii ni kwa ajili ya lovers, watu ambao tayari wako kwenye mahusiano au wale watu ambao mwanaume ambaye anajua kabisa huyu mwanamke tayari ashaingia kwenye nyavu. Sasa ni swala la mimi kufanyaje kuescalate mambo, ku make sure tuko kwenye mahusiano. Kwa hii video nataka nikufundishe ni namna gani ya kumfanya azidi kukupenda. Kwa kama mnataka kuingia kwenye mahusiano, ni vizuri ukamfanya azidi kukupenda zaidi, itakurahisishia mambo mengi sana. Na kama mko kwenye mahusiano, attraction ndio kitu cha muhimu, yani lazima mtu anazidi kukupenda kila siku ili isije ikatokea mmechokana mkaachana. Ndiko hii video na vitu hivi viwili tu ambavyo nafikiri ni very important au ni msingi wa kumfanya mwanamke azidi kukupenda. Mambo ni mengi sana, lakini kutokana na ya hizo siri zingine inabidi mtu uje private nikufundishe mwenyewe private, nafundishaga watu private hizo siri sitoage bure bure tuko. Bila kupoteza muda, niende straight kwenye point namba moja. Okay, sasa kitu namba moja ni kwamba mpe ile raha ya kushiriki, au kwa Kiingereza unaweza tukasema give her the pleasure of participating, si ndio? Let's say, tuchukulie mfano mzuri kabisa ni wa mpira au mchezo wowote. Waga si vizuri kama umeenda kuangalia mpira au kushabikia mpira afu ukakaa tu kimya hivi, si ndio? Waga hakuna ile raha, yani wote mmekaa tu kimya hivi mnaangalia mpira, si ndio? Kwa nini? Ni kwa sababu hamparticipate, hamshiriki. Sasa kama unataka kupata full raha ya huo mchezo au muenjoy zaidi huo mpira mkiwa wengi, inabidi muanze kuparticipate kwa kufanyaje? Kusema piga pasi, mwaga maji, kwani umefanya hivyo? Ah, refa unazingua, mpe red card. Yes, vitu kama hivyo ndio vinafanya ule mpira unanoga kila siku na kila siku. Ndio maana kila siku unazidi kwenda bandani, kwa sababu unakutana na watu ambao kuna opposite views. Sasa hii kwenye mahusiano tunaweza tukaiwekaje? Sasa kwenye mahusiano ni kwamba mwanamke anatamani au anapenda yule mwanaume ambaye yeye ana participate na yeye anashiriki kujenga yale mahusiano. Mwanamke ili aendelee kubaki kwenye mahusiano inabidi yeye na yeye ashiriki kwenye kufanya hayo mahusiano ya exist. Kwa nini? Wanaume wengi tumewachia hiyo part kuwaga sisi ndo tumeachiwa tu, yaani mwanamke yeye ana exist tu, yeye anakuja na uchi, mnafanya mapenzi, anaondoka. Lakini kwenye kudrive mahusiano waga wengi tu sisi tunachukua hiyo nafasi, mara si ndo tunapiga, si ndo tuna text, si ndo tunapanga tukutane, kitu ambacho kinachosha. Na mwanamke lazima achoke kwa sababu apate ile raha ya kushiriki, apate ile raha ya kuwa kwenye mahusiano na wewe. Sasa tunafanyaje ili kumfanya azidi kutupenda? Sasa kwenye hii stage ni stage ambayo ni very critical, ni muhimu sana ukamfanya yeye mwanamke ateseke kwa ajili ya wewe, ya mapenzi yako. Kwa maana nyingine ni kwamba usimrahisishie chochote, ikiwemo kukupata, kuongea na wewe, kuchati na wewe, kupiga simu, kusikia sauti yako, kukuona. Hivi vitu visiwe rahisi kwake yeye kuvipata, kwa sababu akiwa anavipata kiurahisi hata vithamini, hata ipa ile thamani ambayo inayo. Sio kama wewe ni mtu ambaye unaonekana onekana ovyo, unaonekana onekana kila siku, watu hawatakuthamini. Vivyo hivyo na mwanamke ambaye unataka au tayari mko naye kwenye mahusiano au ambaye tayari mnataka kuingia kwenye mahusiano, si ndio? Usiwe unaonekana ovyo, mpe muda wa kukumisi, mpe ule muda wa kusema yes, natamani muone, nimekumisi, naomba uje, naomba uni nani. Lakini kama mwanamke hata spend effort, hatatumia effort kukupata, hatatumia nguvu kukupata, hata shiriki kukupata, hayo mahusiano ni guaranteed, nakwambia kabisa ni guaranteed, lazima yatavunjika. Kwa sababu watu wengi au wanaume wengi tunapenda kutumia fedha au kutanguliza resource kumpata yule mwanamke, si ndio? Ile inakuwa ni one side. Sasa mwanamke hujampa ule raha, hajapata ile raha ya kuparticipate, hajapata ile raha ya kushiriki sasa kwenye kujenga hayo mahusiano. Ndio unafanyaje sasa ili yeye participate? Nimeshakwambia hatua ya kwanza ni kabisa ni kumfanya awe ngumu kukupata, si ndio? Kukupata kivipi? Awe ngumu kupata, kwanza ni resources zako, fedha zako, si ndio? Ili mwanamke sasa apate hiyo mia, 200, laki, laki na nusu, milioni 25 ambayo utampatia, ni lazima kwanza afanye kazi. Ni kama mtoto mdogo. Kivipi? Ni kama mtoto mdogo, ni kwamba mtoto mdogo ili aweze kufanya vizuri lazima umwambie fanya hivi, nitakupa zawadi, si ndio? Sasa na mwanamke naye vivyo hivyo, kama mtoto kabisa. Mwanamke anataka afanye kitu ndo umreward, so umreward ndo afanye kitu, si ndio? Anataka labda amfanye mapenzi, akufulia, akupikie, muenjoy life ndo umpatie fedha, si ndio? Instead ya wewe kumpatia fedha ndo yeye afanye hivyo vitu. Hataki umlipe ndo afanye, hapana, anataka umreward.
Ndio umpe zawadi baada ya kufanya vile kwamba hey, na appreciate umeshiriki kwenye kufanya hichi kitu kika happen. Kwa ukiona wewe ni mtu ambaye unatanguliza fedha ndo huduma, ujue kabisa hayo mahusiano hayatadumu muda mrefu. Na kingine ni uwepo wako. Jifunze sana kuvary uwepo wako, jifunze sana kuwa mtu ambaye hauonekani onekani ovyo, especially kama mwanamke una uhakika tayari anakupenda, tayari mko kwenye mahusiano. Usio ni mwanaume ambaye akisema akipiga simu moja huko hapo, akitaka kukuona muda wote unapatikana. Hapana, mkwepe kola kula kona, usio unapatikana patikana ovyo. Hiyo itakurahisishia sana mambo mengi. Mimi natumia hiyo mbinu sana sana na sana, kwa sababu hiyo inamfanya mwanamke anazidi kukumisi, ana crave, anatamani uwepo wako, lakini ndio hivyo haupati kwa huo wakati anaotaka, kwa atatumia nguvu kuupata. Njoo, njoo nitakupigia, hey, siku nyingi sijakuona, naomba uje. Analia sometimes, ana cry. Ukishaona hivyo jua yes. Kingine ni kwenye texting, kwenye simu, kwenye kupiga simu, asi anasikia sauti yako. Yani kiujumla ni kwamba chochote ambacho kiko associated na wewe, chochote ambacho kinakuhusu wewe, asiwe anakipata kiurahisi, ikiwemo muda wako wewe, sauti yako, asiwe anasikia ovyo, especially kama unaongea, usio unaongea sana, unajieleza sana, sababu ukiwa unajieleza sana unamuinstill, unamuingizia ile insecurity mwanamke. Sasa ukiwa unaongea sana unapunguza. Sasa this time around unaongea maneno machache ambayo yana maana, yani unaongea point tu, point tupu, sio una payuka payuka maneno ya ovyo. Umeona? Kwa hiyo ndo point namba moja. Mpe ile pleasure ya kushiriki, usimrahisishie kuwa kwenye mahusiano na wewe. Kuwa actually mgumu kuwa kwenye mahusiano. Huyu ni jamaa ambaye huage kwenye mahusiano. Sasa mwanamke ndo anabidi afanye kazi yeye kukutoa kwa huyo jamaa kuja kuwa kwenye mtu ambaye anaingia sasa kuwa kwenye mahusiano. Ndio, kwa mfano mzuri ni Diamond Platnumz. Kwa nini wanawake wengi wanampenda, wanamwadore, wanamtamani? Ni kwa sababu moja, ni mgumu kumpata. Huwezi ukapata hata sekunde moja ya Diamond Platnumz unless labda umetumia nguvu kubwa mno. Ingine huwezi ukampatapata ovyo. Alafu kingine ni kwamba jamaa ni mtu ambaye hayuko interested kwenye mahusiano, especially ndoa. Kwa wanawake wengi wanatamani wapate hiyo chance ya wao kuwa ndo namba moja wa kumconvert na kumbadilisha Mondi kutokuwa mtu wa ndoa ndoa mpaka kuwa mtu wa ndoa. Zuchu anatamani hiyo chance, lakini still unaona mambo yana shake shake. Kila mwanamke anatamani hiyo chance. Kwa kuwa huyo jamaa ambaye ni mgumu kufanya aingie kwenye mahusiano, mwanamke akishatumia nguvu kukuingiza kwenye mahusiano inakuwa ni kama umemshia ile huo mzigo. Sasa ni kazi juu yake sasa kufanya mahusiano yaendelee kuexist na yatadumu muda mrefu, la sivyo atakuchoka mapema. Do you understand? Okay, sasa point namba mbili ni nini? Point namba mbili ni kwamba usitabirike. Of course, Baba Levo, watu wengi sana maarufu nishaisikia wakiongelea hichi kitu, hata na mimi nimeongelea sana hichi kitu, ni kwamba usitabirike, usiwe ni mtu wa kutabirika. Imagine unaangalia movie ambayo ulishawahi kuangalia, ulikuwa unajua huyu jamaa atapigwa, huyu atakufa, huyu atauawa, huyu atapona, Sterling mwishoni atauawa. Inakuwa inapoteza ule mvuto, inakuwa inapoteza yale matamanio ambayo tayari ile anticipation ya kuwa unaangalia ile mechi, ule mchezo au hiyo movie. Ndio hakuna ile amsha amsha ya kuwa unaangalia movie ambayo hujawahi kuiangalia before. Sasa na mahusiano ni yako hivyo hivyo, yani kama mwanamke wako huyo demo au huyo mtu ambaye kila anaweza akatabiri chochote kuhusiana na wewe, akikutana nawe anajua kipi aongee ili aweze kuongea na wewe. Kwa mfano akikutana na wewe anajua lazima aongelee mpira ili muongee. Hiyo ni wrong, si ndio? Si sahihi. Usio ni mtu ambaye ni mwanamke ni rahisi kumfigure out. Usio ni mtu ambaye mwanamke ni rahisi kumuelewa elewa ovyo. Mpe ugumu, mpe ugumu kuku understand, ikiwemo vitu ambavyo unafanya kwenye matendo yako. Hiyo ni ngumu ya ku understand. Namaanisha nini nikisema hivi? Usiwe ni mtu ambaye labda kama wewe unampelekaga labda dem restaurant tu au kuangalia movie tu au kufanya activity fulani tu. Usio ni mtu wa kutumia mbinu zile zile kila siku. Hey, mkiwa mnataka kutoka mnaenda labda bar au mnaenda hoteli au mnaenda club. Usiwe hivyo, uwe ni mtu wa kuvari ku tawanya tawanya hizo activities. Leo umempeleka club, kesho umempeleka hotel, kesho umempeleka nanili, umempeleka sehemu ambayo labda kuna shootings, kesho mnaenda kucheza games, kesho mnaenda tu kutembea for a walk beach, kesho kutwa mnafanya hivi. Hata mkiwa mnafanya mapenzi, msio mnatumia staili ile ile moja kila siku au vitu ambavyo ni predictable. Yani anajua jamaa akija atavua chupi, atafanya hivi, atafanya hivi. Akishajua hivyo, ana ile excitement, ule msisimko, ule mhemko wa kufanya yale mapenzi au kukutana na wewe au kufanya hicho kitu ambacho mnaenda kufanya unapungua, kwa sababu tayari alishajua mnaenda kufanya nini. Kwa Mnyime hiyo chance yeye kujua kipi mnaenda kufanya. Hapana. Sasa this time around usio unatabirika, asijue muda unaorudi nyumbani, asijue muda ambao labda muda gani utafanya kitu fulani, si ndio? Asijue labda ikishafika usiku saa 5 ndo mnafanya mapenzi. Hapana. Kwa mfano mzuri ni kwamba labda umetoka kazini, mke wako hajazoea au demu wako au ni mtu umeenda kumtembelea, nakuta labda ana activity, amekaa ametulia, hana vitu vya kufanya, ile amekuja kukupokea tu hapo hapo, unamgeuza, mnafanya mambo hapo hapo. Yaani usisubirie sijui mkae mle sijui upumzike sijui upoe. Hapana, hapo hapo, si ndio? Next time una kijikoni, kesho kutwa bafuni, kesho kutwa chooni, whatever. Huo ni mtu wa kubadilisha badilisha mambo, usitabirike, ndio? Nikikwambia usitabirike, ni mtu asijue kipi utafanya next. Kama mtu akiwa anajua kipi utafanya next, unapoteza ule mvuto ambacho unaenda kukifanya. Ndio, kama unajua kofi linakuja, ile excitement au ile nazingua, lakini jifunze kuvary hicho kitu. Sitaki niingie deep kwa sababu hii topic ni pana mno, hii topic ni pana mno, lakini nafikiri umeshapata blueprint ya vitu fulani, vitu gani ufanye. Nimeshakwambia vitu viwili vya kufanya hapo, kwa vitu ni vingi, na hii ni nimeiserve exclusive kwa sababu ya kitu ambacho nitakuja ku launch soon, na hii ni private mentorship. Nitakuwa nafundisha watu privately wenye uhitaji wa mazungumzo ya karibu na mimi ya kwa ajili ya kuongea na mimi. Of course kutakuwa kuna fee, haitakuwa nyingi sana, kidogo sana. Mimi sio mtu ambaye napendelea sana hayo mambo, waga niko napenda personally, sipendelee ku communicate na watu mara kwa mara, lakini kwa ajili yenu nitafanya hii. Nimeona request nyingi, kuna video nitaacha namba zangu, mtakuwa mnawasiliana mimi, ili kama unataka kujoin kwenye hii special program unaruhusiwa kujoin. After saying that, rudia video, try to learn au ni consult, nitakuachia namba zangu ni consult.